Hello family, nilikuwa nawaambia the work is done na kitiko ni tung'ang'ane tuone kama taweza kutoa Kioko OC kwa sababu ako ICU level 7. Tunang'ang'ana tuone vile tutafanya, venye tutang'ang'ana mpaka fanya nini atoke. But anything tutakuwa na update because hiyo kitu imetupatia machungu, kila siku ni kulia, tunatoa machozi, but all in all we thank God, tutaona vile tutafanya na Kioko atarudi sawa. Nikidhani atarudi sawa. So guys, keep praying for us, keep praying for Beka Clan family kwa sababu saa hii kitu inatukuta juu ya Kioko it's not affordable, but mimi nitakung'ang'ana mpaka huyu kijana mbaki mmoja fanya nini? Huyu kijana mbaki mmoja ashikwe. But without that, kama hajashikwa bado mimi sioni kama anaweza toka huku. Unaona? But keep praying for me, keep praying for me. Mniombe, mniweke kwa maombi, ekeni Beka Clan kwa jumla, muombe Kioko mahali yako hosi, muombeeni afanye nini? Arecover haraka haraka kwa sababu tumeenda kuconfirm before tukuja hapa, tulienda confirm hata na DCI akamweka ICU. Kitu tunapumulia ni oxygen, but the hali tulimtoa, hali nilikuwa naye ya mwisho nikipeleka pale hosi kwa hali mzuri, unaona? Hakuwa anapumua, hakuwa anaongea, hakuwa anafanya chochote, alikuwa anakoroma tu. Sasa hiyo kitu ilisababisha kutupatia wasiwasi mingi sana. Ilifanya nipatie wasiwasi mpaka wenyewe tunabaki tunaanza fanya nini? Tunaanza kulia, unaona? Wasiwasi wangu ni kuwa, je, Kioko atapona ama atapona? So guys, keep praying for me, keep praying for Beka Clan family, keep praying for Kioko. Ombeni kila mtu afanye nini? Kioko aweze kurecover. Na chochote ambacho mimi naweza omba ni any support to support Kioko, to support Kioko kwa sababu there is no more. Hatujui kama atapona, unaona? But God knows kama Kioko atafanya nini? Kioko atapona. But sasa hii hali yenye yako si hali mzuri, hali mzuri. Hii ni update nawapatia kwa sababu naweza kuwa naenda hivi na kumbe sijawaambia. So Kioko kwa hali mbaya na chochote anything yenye mtakuwa mtu atatusupport aseme Kioko atoke OC, kwa sababu bili umetupatia OC yenye niliwaambia ni bill kubwa. Unaona, na siku 3 saa hizi imepita kwanza ni aumie. Unaona? So bili OC inaendelea kupanda, inaendelea kupanda, na anything mtu atataka kusupport, kutusupport, just keep supporting, mtuombe support. Alafu kitu kingine nataka kuambia ni kuhusiana na Mteule. Mteule alituambia kuna vita zingine za mkono, kuna vita zingine za nini? Za Biblia, unaona? So kitu mimi naweza waambia ni moja. Kitu waambia ni moja, mweke Kioko kwa maombi, alafu Mteule akikuja, yeye ndiye ametuambia Kioko atakuwa sawa. Ametuambia Kioko atakuwa sawa. So sidhani kama kuna kitu kingine itafanyika, but Mteule ametuambia Kioko atakuwa sawa, but itabidi tugharamie, unaona? Bili Osive niliwaambia, tumeambiwa venye tulimpeleka tu hivi ni 40,000, 40,000 bill. 40,000 ndio bill ya hospitali, unaona? Haya, akiendelea huko for more than 3 days or 4 days, atakuwa afanya nini? Atakuwa anaumia, unaona? Na bili itakuwa inaongezeka, bili itakuwa inaongezeka, bili itaongezeka, bili itaongezeka, bili itaongezeka hadi ufanye nini? Hadi mwisho, unaona? So guys, keep praying for us, keep praying for Beka Kioko, na any support will be appreciated. Mtuombee, ombeni Beka Clan kwa jumla. Ombeni Beka Clan. Hey, it's so painful, but God, Mungu anajua ni kwa nini alifanya nini? Kwa nini Mungu alifanya mpaka Kioko kwa hapo si. Anajua ni kwa nini alimsupport, ni kwa nini alifanya nini? Ni kwa nini ali make sure Kioko aende pale. But mimi kitu naweza waambia ni Kioko ako hali mbaya. Mkiona machozi nikilia kila time mtu akinipigia simu naanza kulia, naanza kumwaga machozi yangu. Ni machozi ya uchungu kwa sababu Kioko mwenyewe alinihakikishia kwamba nisipomkimbiza, nisipomharakisha, nisipomsaidia atafanya nini, ataniacha. So it's so painful. Kila time mimi nikaa chini naanza kulia, naanza kufikiria, naanza kujiuliza nitafanya nini, eh? Support sasa nitatoka wapi? Naanza kulia kila time, unaona? Naanza kutoa machozi yangu kila siku, natoa machozi kulia kila siku, kulia lia, kulia lia juu ya Kioko. But thank God, mimi nasemanga kila kitu ni ya mambo ya Mungu, na Mungu mwenyewe anajua ni kwa nini anafanya hivi Kioko afanye nini akuwe hosi, unaona? So guys, mimi kitu naweza waambia ni moja. Muendelee kuniombea. Nimekaa hapo mkiona, msiniulize mbona umekaa hapo, mbona umekaa hapo. Nimekaa hapo kwa sababu nimeona kuna at least security. Kuna at least security. DCI ameweza kuchukua mmoja ameenda, but najua sasa naweza nakaa rada kwa sababu kuna mmoja alibaki na anaweza tokea anytime, unaona? So mimi niko na wasiwasi kwa sababu ndio kwa uzuri ni mmoja alifanya nini, mmoja alienda. Ya pili mwingine alifanya nini, mwingine amepotea. So sijui kenye kitafanyika, sijui kenye kitafanyika after hapo. But mniombe, mniombe ni make sure nimefanya nini. Mniombe, mniombe ni make sure nimefanya nini, nimetoka huku. Haya, kitu ingine ni gani sijawaambia? Kama uko na swali hebu ulize. Kama uko na swali hapo comment section, hebu ulize, niko ready kujibu. But mimi kitu naweza waambia ni saa hii, kwa saa hii ndio tunahitaji support. Unaona? Hata mkiona tumetoka live bado Tumeenda live but bado do haifanyi nini? Do haitoshi. Unaona? Tumeenda live, tumeng'ang'ana, tumekuja live tupate msaada but najua haijatosha. But fanyeni hivi. Keep supporting, keep supporting, keep supporting, keep supporting until tutawaambia Kioko ako safe. But for now I can't tell you that Kioko ako sawa, but ni Mungu tu anapumulia oxygen kwa sababu aliweza kuumizwa, aliumizwa kabisa. Aliumizwa na kila kitu, yani saa ameumia kabisa, but God is good. So labda naweza omba tu kidogo. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa amani, nakuja mbele zako tukisema na asante. Asante Jehova kwa uwepo wako, asante kwa kila kitu ambacho umenipa. Asante kwa uwezo, asante kwa kila kitu, kwa wema ambao umenipa, asante kwa amani, asante kwa ibada ambayo umenipa. Asante kwa neema ya Mwenyezi Mungu, asante kwa kuniokoa, asante kwa kunibariki, asante kwa kuniinua, kwa kunibariki kufikisha mahala hapa Jehova. Na kushukuru tusema na asante, asante. Angalia Kioko mahali ambapo kwa Jehova, kamlinde, kamtukuze kwa sababu ni Bwana, kwa sababu ni Jehova, kamuinue kwa sababu ni Jehova. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen. So guys, keep praying for me. Wakati natoka, Mungu mwenyewe ndo afanye nini? Mungu mwenyewe ni lead mpaka nitoke hapa. But sijui nini itafanyika hapo mbele, but let's pray for me. So Beka, tutakuwa tunaenda tuende home, tuone vile itafanya na tuone kama kile kitu ndio. Yo, Beka, Beka, Beka. Beka. Beka, Beka.
Yo yo. Shika.
Beka. Beka, Beka, Beka. Beka uko wapi? Beka. Beka, Beka, Beka. Beka uko wapi? Beka, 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 come. Guys. Guys, guys, Beka, Beka, Beka uko wapi? Oh God. Oh my God. Beka, Beka, come. Beka uko wapi? Beka. Beka. Beka uko wapi? Beka. Beka. Beka, come. Uko wapi Beka? Beka. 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 Wanataka kuniua. Come, kuja, kuja. Beka. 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 Kuja Beka. Ui. Guys, help. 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 Guys. Guys, help. Beka. Guys, help. Guys, help. Ama yuko katikati yao. Guys, help. Hey, guys. What? Guys, help. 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 Ah. Nitafanya nini sasa?
Shika bana.
Nitafanya nini?
Haonekani.
Nitafanya nini guys?
Amusikie kiema huko ndani.
Amepumzika nini bwana? Nimeita mnisaidie bwana. Wewe mzee, hamna.
Guys, help. Beka, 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 come. Beka, acha unaniacha. Beka. Beka. Twende nyumbani. Twende. Twende huku Beka, kuja twende. Hey.
Yo, gani?
We. Beka.
Fuatia hapo, fuatia hapo, fuatia hapo, amekuja na huko juu. Ameenda wapi?
Guys. Oh, guys. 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 Guys, help me. Guys, nisaidie. Guys, nisaidie. Beka. Bye. Madaktari kuniua. Wameua Kioko. Mimi nimebaki. Ai. Beka, twende nyumbani. We, Mungu wangu. Basi ni Mungu gani? Guys. Leo. Guys. Beka, kitu ni. Ndio. Wako wapi? Umeendaje? Umeendaje? Guys, keep praying for me. Niombeni. Niombeni guys. Oh, mimi kwani mimi nilikosea wapi? Guys. Mimi najaribu kutoka tu hapa nyumbani. Leo nimepatikana. Hebu nijaribu kupiga ma DCI. Guys, guys. Mungu. Hello. Mungu wangu. Beka, beka, twende. Guys, nisaidie. Guys, nisaidie. Help. Help me. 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 Guys, help me. Nisaidie. Guys, nisaidie. Help me. Beka kwani? Beka. Beka.
Ako wapi?
Beka. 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 Beka kwani? Beka. Beka. Oh my God. Please help. Mtaula help me. Mtaula help. Mtume help. Mtume help. Mtume help. Mtume
Chill, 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 chill kidogo. Unasikia mtu akipumua.
Beka help.
Wewe ndio huyu. Wewe back up, back up.
Mzee. Amenipiga kifua kwa wapi? Tukimpata watu na mali.
Guys, please.
Ha? Tunashindwa hadi rada. Umsadia kwa wapi? Msani kwa mjanga.
Pray for me. Niombeni.
Natuharibia mboka.
Guys, please.
Huyu lazima tumpate. Unajua kuangalia ni kusema nini?
Nisaidieni. Tutoka huko. Tutoka huko.
Hapo wapi?
Tutoka kuja. Tutoka.
Niko tu sure kwa hiki kichaka hapa. Haiwezi kuwa ametoka hapa.
Guys, nisaidie.
Lazima nimpandie hata juu ya muti, lazima nimuone. Kaa rada sawa. Sasa anaweza kuwa kwa wapi? Chukua kama. Hebu acha niangalie angalie huku. Ona wewe angalia huko, wewe angalia huko, acha mimi.
Beka kwa wapi? Beka, come. Come if I'm dying.
Cheki.
I'm going.
Aje? Cheki, picha.
Nimekufa. Leo ndo mwisho. Leo ndo mwisho. Leo ndo mwisho. Leo ndo mwisho. Leo ndo mwisho.
Kelele zi. Angalia rada huko juu sawa.
Mimi niko rada, niko rada.
Guys, please help. Please help me. Help me, oh God. Nisaidieni Mungu wangu. Nisaidieni Mungu wangu. Nakufa mimi. Brian nakufa. Nakufa Brian. Beka, come. No. Help me. Nisaidieni, wameenda wapi? Wameenda wapi? Ee Mungu wangu. Leo mimi nakufa. Leo mimi nakufa. Mimi naenda Brian. Brian nakufa. Mimi nakufa. Mungu wangu nakufa. Oh God. Help me. Help me God. Nisaidieni Mungu wangu. Nisaidieni. Ndio Mungu wangu. Nisaidie Mungu wangu nifunike. Nifunike Mungu wangu. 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 Please cover me. Cover me God.
Jificheni wai.
Cover me God. Cover me God. Cover me God. Nifunike Mungu wangu.
Sasa nipige tuko.
Nifunike Mungu wangu. Nifunike Mungu wangu. Nifunike Mungu wangu.
Ai, hii lazima alipe bana. Nimekimbia hivi sana.
Unajua hadi niko na ndula yake jamu.
Mungu. Hata viatu sina. Kila kitu sina. Zote yangu Mungu wangu nifunike, nifunike Mungu wangu.
Mse hayuko.
Hakuna mahali penye anaweza kuwa ameenda.
Mse hayuko.
Nifunike Mungu wangu.
Hatufanya aje, hatuwezi mwacha huko.
Bana juu angalia hadi hapo si angalia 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 hapo juu.
Ujue nishatakuwa. Karada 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 karada.